Ile kitu ya kwanza kupatana nayo ni nyundo. Nipigwa nyundo ya kichwa, nikajua kichwa inalia ndii mpaka natupa fahamu ndii. Naona mpaka hii alama.
Yeah.
Hii ni ile nyundo nilipigwa. Hata pameangi nywele. Mimi hata kwa dhani hiyo kichwa changu labda ile mfupa ya kichwa imevunji.
Yeah, imefunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Steve Mbugua.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipatia, hasa kunipa siku hii yenye baraka kubwa.
Amen. Amen.
Niko hapa na mtoto wangu wa kiroho, tulikuja hapa kuomba.
Amen. Amen.
Huu mlima ambao unauona hapa ni mlima wa maombi.
Amen.
Ukiangalia pande zote hapa kuna watu wanavuta sigara ama pombe, watu wamekusanyika hapa kuomba.
Amen.
Na kwa hivyo ni vizuri kujua kujiombea, maana hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hamkupata tu hata lisali moja muweze kujiombea.
Amen. Amen. Amen.
Na kwa sababu tumekuja hapa tumeomba, pia tumeona ni vema kushuhudia vile Mungu amefanya, kwa sababu maandiko inasema walimshinda shetani kwa ushuhuda na kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristu.
Amen. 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 Amen.
Na kwa hivyo niko hapa na my son leo, na kwa sababu tulikuja kuomba na yeye na kuja kuombea huduma na pia kuombea vijana, ningetaka pia aweze tu kuencourage mtu ama kijana aliye pale nje ya kwamba Mungu hubadilisha na hakuna jambo lililo ngumu mbele za Mungu, my son.
Amen. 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 Mbele za Mungu. Amen.
Kwa hivyo ningetaka tu kumwalika awasalimie, na ninajua ya kwamba mtabarikiwa na ule ushuhuda ambao ataweza kushare hapa, maana our vision ni ku make sure hakuna kijana anakufia kwa crime ama anakufia kwa drugs ama anakufia kwa pombe, lakini vijana wanamtumikia Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kwa hivyo niko na Francis hapa, amepitia mambo mengi, lakini Mungu amemsimamisha.
Amen. Amen.
Karibu sana Francis.
Amen. Asante mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umesikiaje hii mlima ya maombi by the way?
Hii mlima ya maombi, kitu ya kwanza kumshukuru Mungu. Sababu mahali hapa kuna uwepo wa Mungu.
Amen. Yeah.
Sababu pale hapo ukiangalia kila mtu ako juu ya maombi.
Yeah. Amen.
Kwa hivyo ile kitu nataka kusema, kitu ya mbele kumshukuru Mungu, ule amenipatia uhai, ule ametuweka mahali hapa, huyo ndiye anastahili sifa.
Amen. Yeah. Yeah.
Alafu kitu ya pili kusema ni kushukuru baba yangu wa kiroho ambaye amenionyesha njia za kimungu.
Amen. Yeah. That's right.
Na wakati unajua njia za kimungu, unakutanga ile mambo ya kidunia umetoka, umeanza kutembea vile Mungu anataka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vile nitaka kusema ni nini? Pale Mungu amenitoa.
Yeah. Sawa, umewasalimia.
Amen.
Amen. Na unajua watu wote wanaomba hapa, kila mtu amekuja kivyake.
Amen.
So tunashukuru Mungu kwa sababu ya watu kutafuta uso wa Bwana.
Amen.
Wapendwa, watu wako na kiu cha Mungu.
Amen.
And we thank God ya kwamba watu wengi wanamkujia Yesu Kristu, na hiyo inakuwa furaha, maana hapo ndipo wanapata jibu mahali ambapo hakuna jibu.
Amen. Amen. Amen.
Na maandiko inasema msilewe na mvinyo, lakini mlewe na Roho Mtakatifu.
Amen. Na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa hivyo tunapoona wapendwa huku wanalewa na Roho Mtakatifu, tunamshukuru Mungu.
Amen.
Sasa Francis, kwanza ulizaliwa wapi?
Amen. Amen. Mimi nimezaliwa Korogocho kutoka mwaka wa 1977 mpaka leo nina 45 years nikiwa Korogocho.
Yeah. Yeah. Amen. Ukiwa coach.
Nikiwa Korogocho.
Kwa hivyo uko ndio home.
Huko ndio nyumbani, huko ndio nimelelewa, huko ndio nyumbani.
Uko ndio home.
Sasa kuna sema huko ndio nyumbani.
Yeah. Yeah. So Francis, coach, unajua ni kutu kuko na mambo mengi.
Sana.
Although tunashukuru Mungu mambo mengi imepunguka na kumebadilika, sio kama kitambo.
Imepunguka sana. Sio sana.
So Francis, before uje kwangu na umjue Mungu, kuna maisha ambayo ulikuwa unaishi kabla hujajua Mungu.
Kabisa.
Ningetaka tu tupatie testimony maisha yako ya dark side, ya prison, ya crime na vile ulikuja hadi ukamjua Mungu.
Yes. Ni kweli.
Yeah.
Mimi nataka kushukuru Mungu kabla sijamjua Mungu, sababu nimezoea Korogocho. Korogocho kutoka zamani ilikuwa ni kijiji mbaya, kijiji ambayo inajulikana kwa sifa ni kijiji ya criminal, watu wengine wana madawa za kulevya, wengine wanavuta bangi, lakini mimi ukahaba, mpaka unakuta watoto wadogo, unakuta mtu anakuwa na miaka 13 amezaa mtoto msichana mdogo, sababu ile maisha pale ni ile maisha ngumu.
Yeah. Criminal. Yeah. Ukahaba. Imagine, imagine. The devil is a liar.
Unakuta hata sababu ya njaa mtu ameanza kuiba pesa, ameanza wizi kuanzia kwao nyumbani. Unakuta labda mama yako amekuja na 50, wewe unaiba ile pesa, unaenda unanunua dawa za kulevya na kunywa. Mimi nataka kusema kabla sijamjua Mungu, kuna wakati nianza wizi.
Na by the way, before uanze uwizi, because nataka watu waelewe testimony yako ndio waone nguvu za Mungu.
Za Mungu.
Ulilelewa kwa familia ya watoto wangapi na your mama alikuwa anafanya nini by the way?
Mimi kwa familia yetu tumelelewa tukiwa watoto wanne. Mama yangu na baba yangu walikuwa wanauza pombe chang'aa, tunasema hii pombe inaitwa chang'aa.
Yes.
Na hiyo pombe wakati mama, kwa sababu mama yangu alikuwa anapiga pombe akiwa baba yangu anapigia kwa nyumba. Wakati naiva, wakati mama yangu wameenda ndio wakuje wachukue pombe wauzie customer, unakuta sina ndugu yangu tunaonja kidogo kidogo tukiwa vijana dogo. Tunaonja kidogo.
Na by the way, unajua pia nilikuwa nakunywa chang'aa kweli.
Najua ulikuwa customer wetu, ulikuwa customer mama yangu. Ulikuwa customer wetu kwanza wa nguvu sana.
Wakati huo ungejua naweza kuwa pastor kweli.
Hata singejua sababu ulikuwa customer, hata nyinyi wewe na ndugu yangu ule mkubwa mlikuwa marafiki.
Yeah.
Na nyinyi wote kwanza ule James mlikuwa mnakunywa na chang'aa sana, hata mtu angejua kama ungekuwa mchungaji wa Mungu.
Yeah, James. Yeah. Na Mungu amlaze mahali pema.
Amen.
Yeah, amen.
Nikiendelea katika testimony yangu, mimi wakati nianza wizi, nianza kujifunza wizi na kupiga watu ngeta walevi. Ukuta mlevi wakati ametoka kunywa pombe kwetu, nimeona amerudishia 50, mimi namngojea hii. Akienda kupiga kona sababu mimi nampiga shingo, namshika shingo, namwingia mfuko na mwi. Lakini kuna wakati nianza tunasemanga unazidi kuwa na ujuzi kwa wizi. Unajua kila ni kama tuseme ni kama kosi.
Una graduate.
Unaenda unainuka, nikazidi kuwa mwizi, nikaanza kushika kisu. Sasa mimi nawanyang'anya na mimi nikikuonyesha kisu nikwambia kama uleti pesa mimi nitakudu. Na unajua Korogocho wezi wachekagi, kama unakata pesa unakuta mtu amepiga kisu unaku.
Yeah.
Sasa nilikuwa natisha na kisu wakaanza kunipa pesa. Hivyo nikazidi kuinuka, nikainuka mpaka nikazidi kuinuka mpaka nikapata pale nimepata pesa ya kununua bunduki.
Yeah.
Na bunduki yangu ya kwanza kununua ilikuwa ni Beretta. Beretta inakuwa ya 600. Inakuwa ni pistol, ile unakaa pachi hapa unavuta pa juu Beretta.
Yeah.
Lakini wakati nianza kuiba nikaona bado na pesa inakuwa mi, nikashika marafiki wangu, wengine ni marehemu, mwingine anaitwa Jacaranda, Omo, akina baba yao Captain, akina Wagogi na watu wamekufa. Mimi nikazidi kuiba. Lakini siku moja nilikuwa nimekunywa dawa za kulevya, ilikuwa Jumapili. Nikasema leo kwa ajili nimekaukiwa kidogo, ngoja nikatafuta pesa ya muguka au miraa. Siku hiyo ilikuwa na muguka, tulikuwa tunakula miraa, ilikuwa toveve.
Miraa, eh.
Nikasema acha niingie Ngomongo kwa video, tubebe mashini ya video na DStv tu tupate pesa ya kununua miraa na hizi madawa za kulevya, hizi madawa za kulevya za tango masini.
Kangeta.
Sasa sisi tuingia Ngomongo. Ndio ilikuwa Jumapili, sababu tulikuwa na kila mtu bunduki, tuenda kwa video, tukawalalisha, tukaambia kila mtu alale, tukawaperemba kila mtu, tukawaperemba pesa yote, tukabeba mashini na tukauza. Sasa mimi wakati tuliuza ile mashini, nikaenda Korogocho, kuna base kwa ilikuwa inaitwa Devil Killer Base. Devil Killer Base Kisumu ndogo ilikuwa ni base ya kuuza madawa za kulevya, bangi, pombe.
Ile ilikuwa Kisumu ndogo. Na iliharibu vijana wengi.
Iliharibu vijana wote kabisa, hata wasichana, ukuta wasichana ndio watu wamekula bangi, wamekunywa dawa za kulevya, wenyewe hawajijui. Watu ukiangalia watu, unaona watu wanatoshana ni kaa kuku. Wewe ni mtu, unaona mtu anaweza kufanya nini huyu? Huyu anaweza nipeleka wapi? Sababu ile ndio inakuonyesha wewe ndio king. Wewe ndio mbi. Sasa mimi wakati tulifanya robbery, ndio hizo tulifaulu. Na tukawa tukauza hizo vitu. Kila mtu akapata pesa. Sasa mimi nilienda pale Devil Killer Base nikapiga madawa zangu za kulevya. Wakati nipiga dawa za kulevya, rafiki yangu mmoja anakaa Kitaimaliko Dandora akanipigia simu. Akaniambia, unajua kwa wananitanga washosho. Wakaniambia washosho, wewe kuja huku Dandora, tunataka kuongea mambo mengine, kuna robbery nyingine tumepata, ndio tuongee tuone tujue vile tunaenda kuiba. Sasa mimi na zile dawa zangu zikanionyesha ile njia za pita mzuri ni ya kupitia Ngomongo niingie Tarimari. Na Ngomongo tumetoka kufanya wizi.
Mahali umeiba tu.
Pale tumeiba.
Madawa ni mbaya.
Madawa ni mbaya. Mimi wakati sasa nienda nikapita njia ya Ngomongo. Mimi kupita Ngomongo sababu zile dawa sikumbuke huko ndio tuliiba. Wale Wajaluo waliniona wakasema huyu. Unajua siku nilikuwa nainua chuma, nilikuwa na kifua, nilikuwa kawaida. Wakasema huyu jamaa na kifua, hao ndio wametuibia huku. Mimi niliona watu wamekuja karibu 50. Mimi sikuwa najua kuna ndani. Nikasikia huyu ndio alituibia, huyu ndio ule mwizi. Hao ndio walituibia mcha. Mimi sasa sababu zile dawa zikanionyesha mimi natoka mbio, nikaanza kukimbia. Kumbe vile nakimbia mimi kumbe siendi, nakimbia zero sababu naona zile dawa nimeonyesha nimekimbia.
Madawa.
Zimeonyesha nimeenda.
Madawa ni mbaya.
Kumbe kule pale nimeenda, nimekimbia zero.
Madawa ni mbaya.
Mimi nisikia nimeshikiwa hapa nyuma ya mgongo, mchungaji wa Mungu. Ile kitu ya kwanza kupatana nayo ni nyundo. Nipigwa nyundo ya kichwa, nikajua kichwa inalia ndi mpaka natupa fahamu ndi. Naona mpaka hii alama.
Yeah.
Hii ni ile nyundo nilipigwa. Hata pameangi nywele. Mimi kwa dhani hiyo kichwa changu labda ile mfupa ya kichwa imevunjika, lakini Mungu ni mkubwa ikuvunjika.
Imevunjika.
Mimi wakati nilipigwa nyundo pale nilijipata Muthenya Bar Ngomongo.
Ah, praise God.
Hapo Muthenya Bar kuna hapo nyopa ndio kichinjio pale waizi wanachomeago.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi wakati nilienda hapo nikaanza kuulizwa wewe ndio uliiba, sasa mimi nimechanganyika, nikamwambia mimi sijai. Mimi nimepigwa nyundo nikajua pale kubaya. Nikajua paniki, Nikamwambia mimi sio mwizi. Akaniambia acha kusema sio mwizi, tunajua ndio tuibiaga. Hey. Mimi kumbe wale waliona nikichukuliwa, walienda wakaambia baba yangu, yule kijana wako anapi? Lakini unajua hapo kwetu nyumbani wako wajua mimi ni mwizi. Sababu mimi nilikuwa naenda kuiba mbali. Nilikuwa naenda kuibia wale matajiri. Sasa wangeamini mimi ni mwizi. Walikuja, baba yangu alikuja. Akakuja akaulizwa, mzee, sio kijana wako ni mwizi? Akasema hapo kijana wangu sio mwizi. Mimi nikamwambia baba yangu mimi sio mwizi, mimi niko na, lakini najua mimi nilikuwa mimi kuja hapo kusema mimi sio mwizi, nipigwa mawe ya kichwa. Nilianza kupigwa mawe. Baba yangu akakuja akanilalia pia akapigwa mawe. Akaambia mzee, toka out tukue na mtoto wako. Nikapigwa na mawe mpaka nikakuta nimefunikwa na mawe. Yaani mimi sionekani, nimefunikwa na mawe, wakasema huyu kijana amekufa. Lakini alikwambia mtumishi wa Mungu, Mungu ni wa maajabu. Mimi wakati wamejua nimekufa, walianza kutengana, wanatengana sasa, wanaenda wamejua mwizi amekufa. Lakini juu kule Mungu neno wa maajabu alinirudishia uhai. Nikatoa zile mawe. Wakati nitoa zile mawe, wakati nitoa kwa mawe, wakaona nimeanza kukimbia, walisema shetani amefufuka. Shetani amefufuka.
Amefufuka.
Wakasema hapana, hii ni shetani. Tunafunza mtu jamaa, shetani imefufuka namna gani? Hii shetani imefufuka namna gani? Hapana. Mimi ile kukimbia. Kuna pale tulikuwa tunaenda kunywa chai kwa mzee alikuwa anaitwa Paul, alikuwa Mkamba. Na hiyo hoteli tulikuwa tunakunywa chai, tulikuwa tunalipa. Sasa tulikuwa tunakunywa chai na tuli. Sababu yule jamaa alikuwa anambia ukicheza na sisi hata utafunga hoteli. Sasa wakati nilikimbia, ni vile nilikuwa nimemwaga damu nikupigwa na mawe, nikaona acha niingia kwa hoteli ndio maisha yangu yoko. Kuingia kwa hoteli, kwenda kuingia kwa hoteli, kumbe ule mtu wa hoteli aliniona nikikuja, alinipiga teke kabla sijaingia kwa mlango wa hoteli. Kunipiga teke nikaanguka kwa barabara. Sababu naona nikiingia kwa hoteli, hoteli yake itacho. Mimi kufika kwa barabara, wacha nianze kuongezewa mawe. Mimi story nawapatia hii testimony nawapatia nikiwa Kenyatta miezi 2 nikiwa ni koma. Nikiambiwa na baba yangu
Na ulipigwa pia pasi.
Pasi nimepigwa mpaka pasi kwa mkono, kuchoma na pasi ile pasi ya nguo ile ya makaa. Inachoma kwa nyama, nyama inalia chini kama nyama choma. Nimepigwa pasi watu kiangalia kwa mkono, vile siwezi kuonyesha maalama.
Nionyeshe
Nipigwa pasi kwa mkono. Wanasema mpaka inalia chini kama nyama choma, vile unaona kuku inachoma pale, unagoja kuku nyama kuku choma.
So sasa ukasaidika, ulisaidiwa sasa na kina nani?
Mimi wakati nipigwa, wale majirani wangu walijua mimi sio mwizi, wakapiga ripoti kwa polisi. Wakati huo polisi ilikuwa ni moja Korogocho. Polisi ilikuwa ni Ruaraka police station peke yake, huko na polisi nyingine.
Ruaraka peke yake, By the way, unajua kuna watu wajui Korogocho kwa stima, au kwa police station,
Na siku hiyo kukuwa na stima, nyumba zilikuwa za matope.
Hakuna hospitali.
Unajua wakati huo Korogocho nyumba zilikuwa za matope, alafu juu wamepiga karatasi ya malelon. Koto wanapigilia koto ni kwanza, alafu lelon juu. Hiyo ndio ilikuwa mabati.
Baba yangu nyumba yake ya kwanza kutengeneza hapo Ngomongo ilikuwa ya matope.
Ilikuwa matope.
Na cotton
Na cotton, alafu juu na nylon sababu hivyo kinyesha maji sipi. Hiyo ndio ilikuwa tulikuwa tunakaa manyumba. Sasa wakati walipiga simu kwa Ruaraka, sababu unajua mimi sio mwizi. Mimi naibanga mbali, sibangi huko. Lakini siku ndio ilikuwa na njanja kidogo, nikasema niibie hapo nipate za madawa na miraa. Sasa wakati walipiga simu Ruaraka, siku hiyo kulikuwa na magari. Polisi wale walikuwa wanaenda na farasi. Sasa wakati walipiga simu Ruaraka, ndio Ruaraka pia wakapiga simu nini Central Police, ndio wakuja na gari ya kusaidia huyu mtu anapigwa. Mimi wakati walikuja wa polisi wa Ruaraka, walikuta wakati na tairi imeletwa na mafuta nataka kuchomwa. Wakati nimeingizwa kwa tairi, nimwagilia mafuta nicho. Ndio walikuja wakaona kabla hawajakisha kibiriti, wakapiga bunduki juu, ndio wale raia waende. Ilikuwa Jumapili. Sasa wakati hiyo mimi nilikuwa napigwa na mob. Hata wewe jua nani, karibu watu 300 wanataka kuniua. Sasa wakati polisi walikuja Ruaraka na farasi, wakapiga bunduki juu, wale ndio wale raia wakaondoke, ndio wakapiga simu. Sababu wajirani wanasema hata kama nyinyi polisi mko hapo tuwapiga na nyinyi, wao polisi tuwapiga na mawe mpaka nyinyi mkuu. Ndio wale polisi wakaita backup. Wakalisha gari kutoka Central, wakakuja na gari. Mimi wakati walikuja na gari wakanichukua kwanza wanipeleke hapo Ngomongo, kuna hospitali inaitwa, ilikuwa inaitwa Huruma Maternity. Ya hospitali ilikuwa hapo Ngomongo, ilikuwa ni yao wamama kuzaa. Ndio nipelekwa hapo nifanye udu. Wakati niingizwa kwa ile hoteli walikuja wengi sana. Wakasema kama mtu huyu mwizi tumchome, tunachoma hiyo hospitali. Tunachoma hiyo hospitali na mwi. Ndio polisi wakaona waweza kurusha mawe kwa nini? Kwa hospitali. Si ndio polisi wakapiga risasi juu, ndio wale nini leo watagani? Vile leo waliweza kutawanyika, ile gari ikakuja. Mimi nikawekwa kwa gari. Mimi sasa ripoti napatia na wazazi na baba yangu nikiwa Kenyatta, sababu mimi nilikuwa sikuwa najua. Baada ya miezi 2, baada ya kuamka. Akaniambia vile nilikuwa chapo, mimi kichwa ilikuwa inatoshana hivi, ilikuwa imefura. Nilikuwa chapo damu inaruka mpaka fiti 3 juu, damu kwa kichwa inatoka inaenda straight hivi. Mimi wakati niliamka nikiwa Kenyatta hivi baada ya miezi 2, nikiwa ni koma, nilikuta nimepigwa pengu. Nimepigwa pengu na kitanda. Mimi nikauliza nini nimefanya? Nikaambiwa pumzika, wewe kesho unaenda nyumba.
Nilipata hapo nimewekwa polisi hapo, kuna polisi hapo na mimi kwa kitanda, nimewekwa pengu, nimelalishwa hapa. Huyo polisi akaniambia ukija usijali, kesho uko nyumba. Ilikuwa Jumapili. Mimi Monday nikatolewa Kenyatta. Mimi kidhani naenda nyumbani, nikapelekwa Ruaraka police station. Nikauliza polisi, kwa tena huko nyumbani? Hao wakaniambia usijali, wewe lala hapo kidogo, ndio kesho amka uende nyumba, uko na nguvu. Na ukiangalia kichwa changu nimeshonwa, unaweza sema ni kushukwa na ni mauzi vile nimechapa hiyo kichwa. Sasa wakati nilikuwa huko Ruaraka police station Jumapili nikapelekwa kotini. Nikauliza polisi tena huku ndio nyumbani, unaniambia naenda nyumbani. Mimi kichwa inaniuma, unaniambia unanipeleka nyumbani, huku ndio nyumbani. Mimi wakati nienda kotini, kumbe nienda kufunguliwa mashtaka. Nikaambiwa tarehe fulani ulikuwa Jumapili mlifanya robbery Ngomongo. Na wengine na mlikuwa watu wanne na hao wengine mliiba na wayu na mlitumia bunduki kunyang'anya. Ni kweli ni uongo? Wakati ni jaji nauliza, mimi nikamwambia jaji, mimi mambo sijui. Mimi hata hii kitu sijaishi. Hizi vitu sijai, hata hii mambo ya wizi sijaifanya. Lakini ni mwizi sasa hiyo, lakini najua huwezi kubali, huwezi kubali. Na jaji akaniambia ukichukua na hatia katika hii kesi, ujue hukumu yake ni ki? Nikamwambia umekuwa, nikamwambia sijakubali. Mimi kidhani naenda nyumbani sababu ni vile nimeshona kichwa, nimetoka Kenyatta. Nikidhani napeleka nienda nyumbani kulala, nikuta gari imekuja Kamiti. Nikaambia jaji akaniambia 14 days remand. Mimi kuingia kwa lori, mimi kidhani naenda nyumbani nijikuta Kamiti prison. Mimi wakati niingia Kamiti, wakati ile mlango ya kwanza ilifunguliwa yako, niona nikaa nimeenda dunia nyingine. Sababu kule nilikuta watu wamevaa watu huko unakuta watu wamevaa nguo za jela, hizi zinaitwa hizi nguo za jela za white.
Juu ile ni dunia ingine. Yeah.
Zinakaa ni kama zimepigwa rangi ya zebra. Mimi nikaona ni nchi nyingine imeingia. Nikashindwa huku ni wapi. Hiyo ni mlango ya kwanza, hiyo ni main gate. Mimi sasa wakati nifika hapo nikafunguliwa gate nyingine. Na kabla ya kufunguliwa gate nyingine lazima unapigwa tero. Unapigwa tero kote, unatoa nguo, unabaki uchi, unabaki uchi vile ulikuwa umezaliwa, unapigwa tero.
Sasa umeingia nchi ingine. Sasa ndio ni kidogo tu umeingia Kamiti.
Nimeingia Kamiti ile kitumbua.
So Kamiti sasa baadaye kesi ilikuja ikakatwa, sasa umefungwa ama kuliendaje?
Wakati sasa nilikaa Kamiti, kitu ya kwanza niingizwe rumande ndio kesi yangu endelee. Wakati nienda rumande 14 days.
14 days.
Wakati nienda rumande, kule rumande Sunday kulikuwa na shida mingi sana. Sasa ile chakula ya jela iwatoshi. Unakuta ile mororo ni kubwa, ile sahani ya ugali, lakini ugali iko pale chini na maji ya sukuma ndio unawekewa kule na. Lakini wakati niingia hii block, Mungu wangu ni mkubwa sababu nilikutana na mandugu wangu wa Korogocho, wale marobari. Akina Shamila ni marehemu na Were, walikuwa wachaji wa hii block. Hao ndio wakati waliniona wakaniambia, "Shosho, kwani ulianza kuiba?" Nikamwambia hapana, hii tu ni ile tu unaweza kutana na mkosi, ni mkosi tu imetokea. Na kichwa changu imeshona. Wakaniambia washiwezi kaa kwa hii block. Wacha tuongee na huyu ni huyu kinara wa hii block. Huyu ni polisi wa jela huyu amesimamia hii block hii. Uende upeleke kwa Sick Bay. Sick Bay ni hospitali ya Rumande. Mimi nikapelekwa Sick Bay nikakaa miezi 3. Bado mimi naenda kotini makesi na lakini wakati wa kesi yangu ya judgment ndio niendaga judgment kesi, ndio ni jaji alinihukumia kifo. Mimi niona jaji ameniambia, wewe mlikuwa na wengine yuko koti, mlitumia bunduki kuibia watu na mkabeba vitu za maana za karibu 300,000 mkaenda mkau na ile kesi yako imepatikana na hukumu yake ni ki. Mimi niona jaji amevunja bairo na nikahukumiwa kiki. Mimi kutoka hapo nilirushwa condemn. Condemn ni kule watu wamehukumiwa kifo. Condemn G. Sasa kule condemn na kwamba ndio kuna shida. Huko watu walalagi, huko kati ni kuimbia Mungu na kuomba. Sababu hakuna kitu kingine huko, huko tu ni maombi na kuimbia Mungu. Uone kama ile milango ya gereza itafunguka kama ile ya Paulo na Sila vile waliomba Mungu wakafunga mila. Mimi nikashindwa sana, nimehukumiwa kifo. Nikaomba Mungu. Nikazidi kuomba.
Na nilikuja kukutembelea.
Kuna wakati uniletea sabuni na tishu mkiwa na ndugu yangu.
Yeah, tishu. Natoka kuombea.
Na mkaniombea sana, mkaniambia usipige, usijali, siku moja mlango Mungu atakufungulia milango. Na mimi ukaniambia nizidi kuomba na nikaomba sana mchungaji wa Mungu. Wakati wa judgment yangu ndio nienda nikaambiwa, Francis, ile kesi yako ilihukumiwa kifo, ushahidi imeangaliwa ikaonekana ile yuko inafai yuko ile kesi yako ingefai kuhukumiwa kifo. Sababu kitu cha kwanza hukupatikana nini hukupatikana vitu vya wizi. Ile kesi yako kuwa na vitu imewekelewa kwa meza tuliiba, au kupatikana silaha. Ndio mliiba, lakini kupatikana hizo vitu za wizi, sababu tulikuwa tumeiba na tukauza ile silaha yetu, ile bunduki tulikuwa tumeficha, nilikuwa tumepatana na ndugu zangu wale walikuwa iba nao. Na wote walikufa na hizo vitu zikabebwa. Sasa
Nao marafiki zako unasema walikufa. I think ni marafiki mimi niliwajua.
Akina Omolo ulikuwa unajua, Captain unamjua, baba yao Agwegi wote walikuwa wanawajua.
Nawajua. Na walipigwa risasi pale.
Walipiga risasi wote, walipiga risasi wote. Sasa wakati mimi niwaachiliwa, jaji akaniachia 97A.
Nikamwambia jaji hapana. Hii ni nume, hii section nimechana na 87A. Unajua 87A inaaminisha aje? Ukiachiliwa kama saa hii utoke nje ya gate, utashikwa tena, ile kesi yako ianze upya. Urudishwe tena kesi yako ianze upya. Nikaambia jaji kama umeniachia na 87A, nikainua mkono juu nikaambia jaji, nimekataa na hii section umeniachia nayo. Nibadilishie sababu hii umeniachia nayo sina uhuru. Kwa hivyo saa yote nikitoka hapa nitashikwa na nirudishwe tena. Na nimekaa sana, nimekaa miaka 3, nimekaa miaka 3 condemn. Kwa hivyo jaji nitazidi 3 condemn Na mwaka moja remand.
Ulikaa miaka 3 years.
Kwa hivyo ni miaka 4.
Miaka 4.
Nikaambia jaji section umeniachia nayo 87A sina amani nayo sababu wakati wote nikitoka nje nitashikwa tena nianze kesi yangu na nitazidi kuumia.
Upya.
Ndio jaji akaniangalia, akaniangalia, akaandika pale chini akaniambia nimekuachia section 210. 210 hata sikuongea, niambia jaji Mungu ambariki. Na nikasema jaji asante sana sababu ya kunipatia uhuru. Sababu section 210 watu ukitoka nje hutaweza kuuliza. Hata ule mtu alikustaki unaweza mstaki sana hiyo sasa. Lakini wakati mimi niwachilio, mimi kitu ya kwanza kutoka kwa nje ya gate niona nikawa nimefika nchi kwa Mungu. Niona sasa ndio nimefika nchi ya Mungu. Sababu kule rumande, kule Kamiti huko ndio naona ndio kwa shetani. Lakini huko nje ni kwa Mungu. Sababu nimeona nchi nyingine, nimeweza kuvuta hewa mzuri. Nimeanza kuona watu sijaiona. Nimeanza kuona mandege, nimeanza kuona hata wanyama huku, lakini kule huoni kitu. Kile kitu unaona huko Kamiti tunaona sababu kuta ya Kamiti ni refu sana. Ile tunaona tu nyonde ile tango dhongoro sio imepita. Huko kitu kingine unaona sasa wakati nitoka niona ukazo kutoka sio unaona hiyo sasa hiyo ndio iko mzuri. Hiyo ndio kitu unaona Kamiti dhongoro roho ikipita.
Sasa tumesikia how Mungu amekuwa faithful.
Amen.
Because tuseme huyo ni Mungu.
Ni Mungu kabisa.
Amekupatia another chance.
Amen, kweli.
Kwa sababu unaona pale hukumu ilikuwa kifo.
Ilikuwa kifo kabisa.
Lakini sasa Mungu ameibadilisha.
Ameibadilisha,
Na ndio maana kunasemekananga mbegu ya Mungu haipoteleangi.
Haipotei, amen, amen.
Kwa sababu bado ulikuwa mbegu ya Mungu.
Ni kweli, amen.
So Mungu akakupatia hii chance ingine.
Amen.
Sasa umerudi mtaa Korogocho.
Nimerudi Korogocho. Ndio nilikuja nika akili yangu, Mungu akanitembelea akanionyesha kuna mtu alikuwa rafiki ya ndugu yangu na alikuwa mzimba sana, alikuwa Kishoi, na sasa ni mchungaji.
Church.
Hiyo Pastor Church. Na nikakumbuka alikuwa mzimba sana, lakini amebadilika na amekuwa mchungaji wa Mungu. Akili yangu akaniambia, mbona nisitembelee mtu anaweza nipatia mawaidha, niwachane hii kitu nibadilishe maisha.
Francis.
Amen.
Lakini Kamiti.
Kamiti kubaya.
Kamiti ni Kuna mambo mengi mtu anapitia, tough time You see, mambo mengi, manipulations.
Kubaya. kabisa. Ni kweli.
Lakini leo nashukuru Mungu kwa sababu unaona wewe leo hautolei testimony ukiwa Kamiti. Unajua kuna watu muonanga wakitoa testimony wakiwa Kamiti wakisema nilifungwa maisha.
Mungu. Ni Maisha, amen.
Ndio maana unaona hapa ni miracle, because wewe ulikuwa umefungwa maisha, lakini unaona Mungu akaibadilisha.
Ni miracle, Amen. Akaibadilisha.
Eh? Badala ufungue maisha ukaachiliwa.
Akaibadilisha kabisa. Nikaachiliwa.
Na sasa uko nje.
Niko nje.
Sasa leo unashtukuza Mungu ukiwa nje.
Amen, amen,
Na ndio maana tunaambia ngo kila aliye na mpumsi amsifu Bwana.
Amsifu Bwana, ni kweli.
Mungu amekutendea.
Amen.
Ya sasa endelea.
Haya, wakati
Sasa unatafuta sasa pastor.
Wakati nimesema niwacha nitafuta ndugu yangu alikuwa mwizi mbaya pia yeye. Alikuwa tulikuwa mta kichochi huko coach. Na nasikia alienda akabadilika na akakuwa mtumishi wa Mungu. Nikasema Mungu akatembea akaniambia nenda utafute mtumishi wa Mungu anaweza kupatia mawaidha.
That's right.
Mimi nikatafuta mchungaji wa Mungu. Ndio wakati nielezewa nikaenda nikaambiwa kanisa yake kwa Riverside. Wakati nienda Riverside, wakati mchungaji wa Mungu aliona akasema, aya, ndugu Francis, umekuja. Nikasema ni hata mchungaji wa Mungu nimekuja sababu nimeona maisha yangu yuko mahali kwa hatari sana. Nikamwambia mtumishi wa Mungu yenyewe mimi ni mwizi. Nimefanya wizi, lakini kuna roho imenitembelea ikaniambia ulibadilika aje ukamjua Mungu ya mtumishi wa Mungu. Hata mimi niweza kubadilika, niweza kujua Mungu sababu sitaki maisha yangu irudi ndani ya kamili. Ndio mtumishi wa Mungu aliniambia kitu mzuri ni kubadilika na kumjua, kumkubali Mungu na ukubali damu ya Yesu Kristo kuoshe. Hii mambo ingine Mungu atakutengezea njia.
That's right.
Na
Na wale waelewi huyo mtumishi ni nani na huyo Gechoch ni mimi hapa.
Ndio pastor tunaongea naye, ndio baba wa kiroho.
Sasa mimi ndio nilikuta na nikashukuru.
Nilikuta huyu ndio babangu wa kiroho.
Na unajua wakati nilikuona Francis, nilikumbuka maombi yote tumeomba.
Amen. Tuko amen.
Na nikaambia Mungu asanti, maombi imejibiwa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo Francis, Mungu hujibu maombi.
Kabisa. Kabisa.
Hata mahali hakuna njia, anatengeneza njia.
Kuna Mungu anatengeneza njia. Amen. Na ndio wakati nilikuta Pastor Stephen Gichuhi, mtumishi wa Mungu ambaye ni babangu wa kiroho, akanipatia mawaidha.
Endelea, so nikakupa mawaidha.
Akaniambia dawa za kulevya sio maisha. Wizi sio maisha. Ukahaba sio maisha.
Ati pombe sio maisha, ati ukue ati wewe una pesa mingi, wala mala wakubwa ndio wanakutambua, ndio wewe ndio joria.
Pombe. Imagine.
Akaniambia kitu mzuri ni kujuana na Mungu.
Yeah.
Ukimaliza kujuana na Mungu, naye Mungu anakuprovide kila kitu unataka.
That's right.
Bora ni roho yako ikubali Mungu na ukuwa unafanya vile Mungu anataka na upitie njia za kimungu, Mungu atakutengenezea njia. Mimi kitu niambia pastor, hata sikubali, sigojei kesho. Hapo hapo nikamwambia pastor, mimi niombee, sababu nataka maisha yangu ibadilike.
Yeah.
Na wakati mtumishi wa Mungu aliniombea na akaonyesha njia za Mungu, maisha yangu ilibadilika na nikazidi kumjua Mungu. Ndio nataka kusema aje, mchungaji wa Mungu, kuna vijana wengi Korogocho wandogo wanapitia maisha yanapitia, wengine wamekuwa wanatumia madawa za kulevya, wengine wanakunywa pombe, wengine wanakula miraa.
Endelea. Yes. Yeah.
Nataka kuambia aje, wengine wananyang'anya watu, wanatumia visu, wanatumia crime.
Wako kwa crime.
Nataka kuambia vijana wadogo, hiyo sio maisha.
That's right.
Kuna maisha ingine, na maisha ingine ni kumjua Mungu.
Yeah.
Wakati umemjua Mungu, ndiye damu ya Yesu Kristo imekusafisha, Mungu anakupea kazi. Wizi sio kazi.
That's true.
Wizi sio kazi.
That's true.
Mtu asidanganye ati ukienda kuiba ndio kazi. Wizi utakufia jela.
That's right.
Wizi utachomwa na raia.
Yeah.
Wizi utapigwa risasi.
Yeah.
Lakini wakati umebadilisha maisha yako kubali Mungu, Mungu ndiye anakuprovide kila kitu.
Na unajua Francis, hatutaki kijana akufe premature death.
Akufe, si ndio akufe kifo akiwa mdogo.
Premature death ni hiyo unasema risasi, tile ama uende uozee jela.
Unasema risasi, tairi, uende uze jela eh.
So our prayer ni kijana ajue drugs is not the way, crime is not the way, prostitution is not the way, alcohol is not the way.
Si ndio? Ni kweli. Ni kweli.
Jesus is only the way.
Ndio njia.
Hiyo ni John 14:6 inasema Yesu ndiye njia, kweli na uhai.
Yesu ndio njia. Kweli na uhai.
Na unajua kijana anatafuta njia, kwa hivyo Yesu ndiyo njia.
Njia. Yesu ndio njia.
Anatafuta ukweli, Yesu ndio ako na ukweli.
Yesu ndio ukweli.
Anatafuta uhai, uhai sasa ni life, ile life unaishi nini nini, Yesu ndio ako nayo.
Yesu ndio mwenye uhai. Ni life, ndio Yesu ndio mwenye, ndio ako nayo. Amen, kweli.
Yeah, amen.
Ni kweli eh.
Ah, powerful.
Amen eh. Sasa Mungu anataka vijana wabadilike vile nilibadilika.
Yes. Yes. Yes.
Na wakijua wakikaa ndani ya Mungu nĩ Ngai, nĩ Ngai, amen, nĩ Ngai.
Na leo umevaa suti. Praise Jesus.
Maũndũ mangĩ nĩ Jehova, Jehova.
Nĩ Ngai.
Wetĩkia Ngai ĩ, ona ũtarĩ na kĩndũ ikara ta mũthamaki, ikara ta mũndũ nacio tondũ ona Ngai thĩinĩ waku.
Nĩ Ngai. Amen. Amen. Amen.
Ona ũtarĩ na kĩndũ ona Ngai, andũ magĩkona makona mũndũ ũyũ mũrathime, mũndũ ũyũ ena Ngai thĩinĩ wake.
Yeah. That's right. Yeah. Na sasa Francis, by the way umeanza kuhubiri.
Amen, amen.
Hallelujah. Na unajua tuko kwa mlima ya maombi.
Amen, amen. Ni kweli.
Hapa kuko na inaitwa nini?
It's okay, breakthrough, ni kuna riri wa Ngai haha.
Breakthrough. Bingu imefunguka. Sasa ebu ambia vijana pale, raha ile inakuanga ukijua Mungu. Yeah.
Ile kitu nataka kuambia vijana, wakati wajui Mungu, wajui Mungu, wajui kwa Mungu kuna wanasema huko wakati kuna dada huko, wanasema ati kwa Mungu ni kwa mafala.
Juu kuna vijana wajui kwa Mungu kuko na raha. Ni kwa mafala.
Kwa Mungu ni kwa watu washikira. Lakini nakwambia hao wanasema kwa Mungu ndio kuna watu washikira hao ndio washikira hao ndio mafala.
Yeah.
Sababu wakati umejua Mungu, maisha yako yanabadilikaga. Nginya yani ile tuseme ile body yako unaweza yani mukiria uthiũ waku ugathakara, ukanyoroka na Kiswahili kunyoroka.
Yeah, unakuwa na glory. Yeah.
Yani unakuwa na ile glory ya
Uso wako inakuwa na glory, inang'aa.
inang'aa, inang'aa.
Yeah.
Sababu turuka thĩinĩ waku ya kũrĩa ndũraga.
Yeah.
Ona ũtarĩ na mbia ũraikara ta mũndũ nacio.
That's right.
Hata kama una pesa unakaa ni kama mtu ana pesa sababu umetosheka.
Akona pesa.
Mungu amefunika.
Amen.
Ndio nakwambia vijana wanatumia madawa na wizi. Kwa Mungu ndio kuna uwezo na kwa Mungu ndio kuna kila kitu unataka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukitaka kila kitu unataka iko kwa Mungu.
Yeah. Yeah.
Kule kwa ulevi, kule kwa madawa, kule kwa wizi, huko maisha yako yamepotea.
Ni ukweli.
Huko ni maisha yako shetani anakupoteza. Na wakati utajua Mungu na ukubali kukaa karibu na Yesu, ndio utajua kwa Mungu kuna raha. Sasa nataka kuambia vijana wabadilike, wakuje wamjue Mungu, sababu Mungu ndio njia.
Amen.
Ukitaka njia ya ukweli ni Yesu.
Amen. That's right.
Njia ya kweli kuna Mungu na Mungu eh.
Yeah. Yeah, na ndio maana tuna encourage kijana yote anakusikiza saa hii, because kuna vijana outside there wako kwa crime, wengine wako kwa drugs.
Kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Tunawa encourage ya kwamba wanaweza acha drugs na wanaweza acha crime.
Ni kweli kabisa. Wanaweza wacha.
Na njia rahisi ya kuonyesha wanaweza acha ni because kama Mungu alikutendea anaweza watendea, kama alikubadilisha anaweza wabadilisha.
Ni kweli pia na anaweza watendea, atawabadilisha.
So tunge encourage vijana pale nje ya kwamba please, kama uko kwa crime, achana na crime, achana na crime.
Kabisa.
Kama uko kwa drugs, achana na drugs.
Wacha nazo.
Umesikia vile zilipeleka Francis, zilikuwa karibu zimfanye akufe.
Mbaya. Kabisa.
Mahali ameiba ndio bado hizo drugs zinamrudisha.
Zinamrudisha.
Unaona vile how drugs ni confused, eh?
Ni mbaya, ni mbaya.
Ni confused because ukiwa normal, kama hii njia ni mbaya hauwezi irudia.
Huwezi pitia hapo. Huwezi rudia ukiwa normal. Lakini zile dawa zinakudanganya.
Lakini sasa unaona drugs.
Nikawa rafiki yangu mmoja zamani, tunapiga madawa niambia, tunaenda mbali.
Yeah.
Tunaenda mbali.
Nikamwambia tunaenda mbali wapi? Si mbali kuzichukua. Sasa wakati nijua Mungu, ni wakati nijua, kuna wakati nijua, wakati nijua mtu ako drugs, naambia tunaenda mbali.
Sasa ako drugs anasema mnaenda mbali.
Na mimi najua hata mimi pesa tuko madawa, naambia tunaenda mbali wapi? Sasa kuzichukua kwa wale mafala. Wale mafala. Lakini wakati nijua Mungu, nikajua ukitaka kuenda mbali, if you want to go far, walk with God.
Yeah. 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 That's right.
But if you want to go faster, go alone.
Yeah.
Ukitaka kwenda mbali, tembea na Mungu. Lakini ukitaka kwenda haraka, enda peke yako.
Yeah. Enda peke yako.
Lakini mimi nilisema acha nitembee na Mungu, nione anipeleke mbali.
Yeah. Praise Jesus.
Sababu dawa haziwezi kupeleka mbali, Mungu ndiye anaweza kupeleka mbali.
Very powerful. Very powerful.
Amen. Sasa nakwambia vijana wa dawa wakuje watembee na Mungu, Mungu atapeleka mbali.
Alafu unajua Francis, tumekuwa tukifanya mikutano mingi, street ministry, kufikia vijana. Na umeona vile hata vijana wengi wamebadilika kupitia kanisa letu.
Wamebadilika, ni kweli, ni kweli, kabisa.
Many young men wametoka kwa drugs.
Wengi.
Kina Monyoki walikuwa hapa the other day, sahii wako nje ya taifa wanafanya kazi out of the nation.
Walikuwa hapa, ni kweli. Amen. Amen. Amen.
Na unajua Monyoki pia alisurrender bunduki kanisani kwetu na akabadilika kabisa.
Alisarenda akabadilika.
So kuna vijana, unajua hii generation saa hii kuna mambo hii ya vijana wameingia sana kwa drugs.
Amen. Kwa drugs kabisa.
Unaona drugs, ukienda hata kama ni huko Koch, unakuta 14 nini, ukienda Kayole, ukienda wapi Eastlands.
Wamekunywa dawa, wasichana wadogo wako, si ndio hivyo? Wako hivyo.
So ndio maana tunafanya hii testimony. That's why we are doing this testimony, because lazima tu rescue hii generation.
Amen, ni kweli. It's true. Kabisa.
Lazima tuambie that is not the way. Because hata we kama ungenipata nikwambie that is not the way, labda ungekuwa tu bado hiyo, ama you have died by the way.
Si ningekuwa nimekufa au nikufe, ni kweli.
So we want to reach out to these young men tukiwa hapa na wewe, ya kwamba tuwaambie come to Jesus.
Amen. Ni kweli. Ni kweli, kwa Yesu ndio kuna njia.
Come to Jesus.
Amen.
Na umewaambia vizuri, kwa Yesu kuko na kila kitu.
Ndio kuna njia, kila kitu nataka kwa Yesu.
So when you come to Jesus, ya kwamba your destiny inakuwa alive.
Amen. Ni kweli kabisa.
Ukiwa kwa drugs, kila kitu yako inakuwa aborted. Mahali ulikuwa unaenda hauendi.
Aborted kabisa. Hauendi, haufanyiki kwa hii dunia.
Kile ungefanyika haufanyiki, because hukuja kwa hii dunia by mistake.
Hapana.
Yeah, ulikuja with a reason, with a purpose ya Mungu, with a mission ya Mungu.
With the reason, kweli. Ni kweli. Ni kweli.
But when you come here and unaangukia drugs, zinaua mission, zinaua purpose, zinaua destiny.
Zinabamisha kila kitu, Destiny yako kabisa.
So I want to encourage young men pale, come to Jesus.
Kujeni kwa Yesu.
Just come to Jesus.
Amen.
Jesus will heal you.
Amen.
Jesus atakuonyesha the way.
Amen.
Jesus ndio the truth. Unajua sasa zile unaenda huko hivyo, unajua hii dunia iko na maongo.
Amen.
Hii dunia ni iko na shape yake ya uongo.
Maombi kabisa kabisa.
Inaambia kijana kunywa drugs ndio unaonekana ati wewe ni wa, unaona wewe ni wa nguvu, beba gun, ati sasa wewe ni njoria.
Kunywa drugs. Wewe ni watu ni mafia. Wapi? Atuonekani ni joria.
Na unajua hiyo ni uongo.
Si ndio?
Hiyo ni uongo ya hii dunia. That's why God aliangalia, Fraje, Mungu aliangalia akaona ametuma first Adam.
Hiyo ni dunia. Kabisa. Ni kweli.
Huyo alikuwa Adam and Eve. And then akaona pale amedanganywa, amekula ile tunda.
Ni kweli. Ile matunda.
So Mungu akarealize ya kwamba shetani anatumia uongo kutoa watu karibu na yeye.
Uongo kabisa. Karibu na Mungu kabisa.
Ndio akaamua kutuma Jesus. You know, unani understand?
Na kushika kabisa.
Akatuma Jesus akuje ili kule tunadanganywa atuambie ukweli.
Si ndio? Atuambie ukweli.
Sasa ndio akakuja akakuwa the truth, akakuwa the way and the life.
Si ndio? The way and the life.
So sasa mali shetani anataka kutudanganya. Sasa Yesu anatuambia ukweli.
Tunajua anatuonyesha ukweli, anatuonyesha ukweli.
Kijana akiambia drugs is the way, Yesu anakuambia hiyo sio njia.
Anatuonyesha hiyo sio njia, hiyo sio njia.
Kijana akiambia prostitution, akiambia crime, mogoka, kangeta, sijui whatever, drugs, sijui masi, sijui mahitra, sijui mahiro, sijui hizo zote hard, hard, hard drugs, hizo makuruka.
Hapana, hiyo sio njia. Anajua hiyo sio njia. Hizo maitra nini, hizo sio makuruka, hizo makuruka. Hizo mayelo, hizo manini.
Jesus anakuja anawaambia hiyo sio njia.
Hapana, huku hiyo sio njia.
And that is how vijana Yesu anawaambia leo through Francis.
Amen.
I wish ungeona Francis those days.
Amen.
Alikuwa scared, wa kuogopwa.
Kabisa. Yes, kabisa.
But when he came to Jesus, glory, glory after glory.
Nimekuwa na watu, nimekuwa na feel na watu. Amen. Amen.
So tunataka kuencourage kila kijana ako pale nje ya kwamba just come to Jesus.
Amen.
Yesu anakuita leo.
Amen.
Kama uko kwa drugs, uko kwa crime, Yesu hayuko hapa kukujudge.
Amen. Amen. Amen.
Yesu alikuwa rafiki ya wenye dhambi na hata wa leo ni rafiki ya wenye dhambi.
Amen. Amen.
That's why tuko hapa kukuambia anaokoa, anabadilisha, na kama alibadilisha Paul,
Amen. Kabisa. Amen.
Amen.
Paul ambaye alikuwa anatesa kanisa, anaua, lakini Mungu akambadilisha.
Kanisa, alikuwa muuaji.
Na leo Saul ndio amehubiri katika Biblia, ndio amefanya kazi kubwa kuliko mitume wote kwa Biblia.
Biblia, amen. Amen. Kweli.
Mungu is not a respectable ya mtu yoyote.
Kweli. Hapana.
Alibadilisha Rahab.
Rahab.
Rahab akakuja akawa ndio inaitwa nini? Uzao wa Yesu.
Uzao wa Yesu, kweli wa Yesu.
Unaona, uzao wa Yesu ulitoka kwa kahaba ambaye anaitwa Rahab.
Kwa kahaba. Rahab.
So tunataka kusema Yesu hayuko hapa kuwajaji vijana, lakini anasema kujeni kwangu, sitaki mkufe.
Hapana. Kwangu. Amen.
So if uko pale umetusikiza, hauna mtu wa kuku encourage, hauna mtu wa kukuongelesha, ningekupatia direction, unaweza tembea kwa kanisa letu, ama unaweza piga namba ambazo unaziona hapo chini, and then tunaweza kuongelesha, mmoja wetu anaweza kakuongelesha na kuencourage na akupee direction ya mahali ambapo unaweza kuja na upokee neno na uweze kupata counseling na uweze kusaidika how unaweza overcome yale mambo ambayo inakutesa.
Ni kweli. Amen. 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 Amen.
Vijana wengi wame overcome kwa church, wengi wengi wame overcome drugs, wame overcome.
Amen. Ni kweli kabisa. Amen. Ni Mungu.
So please tunakuomba njoo, tutakusaidia na zaidi ya yote tutaomba nawe.
Amen.
Lakini kabla hatujamaliza, sijui ama uko na neno la mwisho la kusema, and then labda niombe.
Amen. Mimi tunasema vile Mungu alibadilisha maisha yangu na kule Mungu amenipeleka mbali, nimeanza kuona mkono wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Hata mimi ningezidi kuombea wale vijana wako nje wanakunywa dawa, wizi, ukahaba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Niwaambie njia ni Mungu. Njia ni kumjua Mungu.
Njia ni Mungu.
Ukimjua Mungu mambo yako itakuwa free.
That's right.
Kwa hivyo ndaomba vijana wamjue Mungu na wabadilishe maisha, wajue Mungu ndio njia.
That's right. That's right. Amen. Amen.
Amen.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaombea kila kijana ametusikiza, wale walio kwenye drugs wabadilishie maisha, walio kwenye crime na walio kwenye pombe wabadilishie maisha.
Thank you God. Yes. Yes. Yes, Jehovah. Yes, Jehovah. Yes, Jehovah. Yes, Jehovah.
Wacha wapate mafundisho ya kweli, mafundisho ya kweli ambayo ni neno lako.
Ni kweli Mungu.
Wacha fikira zao zibadilike, zitoke kwa shape ya dunia hii, ziunganike na shape ya mbinguni.
Wabadilishe. Wabadilishe Jehova. Ndio Jehova. Ndio Jehova.
Tunawaita waliobarikiwa.
Kweli.
Asante kwa kile umefanya to my son Francis.
Thank you God.
Tunakushukuru kwa kile unafanya kwa hii ministry.
Thank you God.
Maisha ya wale wanabadilika, tunasema sifa zote na utukufu zikurudie.
Thank you God. Yes, Jehovah.
Uinuliwe na uimidiwe na upewe sifa.
Kweli.
Amen and amen.
Amen. Amen.
Amen.
Asante.
Hallelujah.